Yes, of course, mimi naitwa Ali karibu yangu na Ricardo Momo, tupige na story tu namna ambavyo ameona Mzizima Dabi, lakini story kubwa ni kuhusiana na Feisal Salum mtoto kuvaa jezi ya Simba. Watu wengi wakaanza kujumlisha doti kwa Hasani Kesi kuvaa jezi ya Yanga, Jonas Gerard Mkude kuvaa jezi ya Yanga, lakini pia Clatous Chota Chama kuvaa jezi ya Yanga. Ndio wakasema sasa muda umefika wa Feisal Salum kudondokea wekundu wa Msimbazi. Kila mmoja alitoa maoni yake, jezi imempendeza, wengine haijampendeza, kila mmoja amezungumzia la kwake. Lakini pia jengine kuhusiana na kiwango cha Elie Mpanzu, lakini pia fomu ya Simba inatia mashaka kuelekea katika mchezo wa shirikisho barani Afrika dhidi ya klabu ya Al Masry ya kule nchini Misri, lakini bado anaamini dabi ya Kariakoo ya tarehe 8 inaenda kutupa bingwa wa NBC Premier League 2025. Tuko naye hapa mzee wa Kudere. Ricardo, tuko vizuri?
Niambie ndugu yangu.
Kwema kabisa.
Hey, mambo nasemaje?
Nashukuru Mungu.
Niambie.
Siku zinamalizikia malizikia. Shabani anamalizikia, si ndio?
Tayari mji Shabani kishakwisha huyo. Maki Ramadhani kama sio Jumamosi Jumapili.
Ingia kwenye mfungo.
Ndio kwenye mfungo na nitafanya bara langu pale la Ramadhani Cup.
Ramadhani Cup mnaingiza timu.
Tupo. Na mimi kama kawaida nacheza. Usije kubebeka na mwili huu. Njoo na vitu vya Ronaldo de Lima.
Vitu vipo.
Ah, wewe unanijua hali. Mimi sikasimulia, unanijua mimi kwenye mechi na kama mtu namna gani. Sasa mimi mpira upo chini, upo kichwani. Kisa jambo likikaa kichwani linadumu muda mrefu. Unajua hata kompyuta, angalia kompyuta ile. Ile mashine sio ile nini ile TV ile na keyboard haina mpango wote, kuna mashine iko chini huko. Ikifa hiyo tu kompyuta ifanye kazi.
Licha kuwa na dude kubwa nini.
Ndio mimi sasa hii huko hata hapa. Kwa mimi hapa ndo natumia sana akili. Naam.
Ricardo, tumeshuhudia Mzizima Dabi. Sare ya 2-2. Dakika za jioni Simba ameshindwa kulinda alama tatu. Alama zimekuwa nyingi kwa kocha amechelewa kufanya sabu, wachezaji wa Simba wajitumi na kadhalika kadhalika. Kwako ulikuwa ni mchezo wa namna gani na uliona ile tesa ya dabi?
Yes. Yaani siku zote timu tatu hizi zikikutana mechi huwa nzuri sana. Simba, Yanga na Azam. Aidha iwe Simba na Yanga ama Yanga na Azam ama Simba na Azam. Why? Kwa sababu wanafanana kila kitu. Wanafanana kwanza huduma, yani yale malezi. Japokuwa Azam wana asilimia kubwa sana. Wanafanana quality ya wachezaji, wanafanana yani benchi la ufundi, nasema ni mbinu, sababu makocha hao wanachukua ambao wenye CV kubwa, benchi la ufundi. Kwa hiyo wanapokutana unauona mpira hasa test ile ya NBC Premier League unaiona kwamba ligi kuu Tanzania bara hii ndiyo test yake. Na ndio maana hata ukiangalia katika kufanikiwa kwa national team asilimia 90 ni hao wao, Azam, Yanga, Simba. Wachezaji wake ndio wanatufanya mpaka sisi leo hii tunakuwa kimasomaso katika mashindano ya kimataifa kwa upande wa timu ya taifa. Kwa hiyo maana yake ni nini? Maana yake sasa jinsi walivyojiimarisha nje ya kiwanja. Kwa sababu kujiimarisha ni mchezaji kupata mshahara kwa wakati, kuwa na fedha ya kumchukua mchezaji kwa gharama yoyote ile, na kuwa tayari kumlipa mshahara mchezaji kwa gharama yoyote, itakufanya uweze kuwa na quality, kwa sababu hutakuwa na hofu. Mfano unamtaka Stephen Aziz Ki, au mfano kama kipindi kile Azam wameweza kwenda kwa Yanga na kumchukua Faisal Toto ambaye alikuwa mshahara wake ni mdogo. Yanga kipindi kile alipa milioni 12 sikosei, wao wakaenda kumpeleka mpaka milioni 23. Kwamba huo ni uwezo wa kumiliki. Maana hakuna timu zamani ilikuwa ni Simba na Yanga tu wenyewe ndio wanaweza kufanyia hivyo vitu, lakini wametokea Azam pia wanaweza kuenda hivyo vitu. Maana hakuna timu nyingine inaweza kwenda kumchukua mchezaji pale Simba, labda at least Singida, lakini Singida wana mabavu ya kutoa fedha kuhudumia wachezaji, lakini test ya ndani ya pitch ushauri mzuri wanaweza kutoa, lakini si sana, japokuwa wana quality. Lakini unapotazama mechi za watu watatu unaona kabisa ubora wake, sababu hata viwanja wanavyovitumia ni vizuri pia. Ushauri mzuri ushabiki, ladha ile unaiona mpira, ushindani unauona, unaona kabisa ile quality kama hapo quality imeamua. Mfano kama goli ya juzi unaona goli alilofunga Mpanzu, ile ni quality ile. Kwanza imeanza kwa Kibu Dennis, uwezo binafsi, dribbling, kasi ile, aita kwenye nafasi, Mpanzu anaipokea kwa mguu wa kulia, kipa anakuja na chop kambani. Goli la kusawazisha ila nani la goli la kwanza Azam counter attack, Edinado anitia cross ambayo inawachana mabeki wa Simba, inamkuta Jibril Sila. Ana press ya kwanza inakataa, anachukua pili, anatumiza kile, anafunga goli ya pili. Sila amekuwa mchezaji ambaye anasumbua sana vilabu hivi vikubwa. Mchezaji ambaye ana maamuzi katika mechi kubwa. Goli la pili, pasi ya Faisal, ile uwezo. Utamsifia Faisal uwezo wake kupiga pasi, lakini pia uache kumsifia Zidane,
Selemi Zidane. Silemi Zidane.
Siremi Zidane. Tani kwanza ile. Unajua hakuna kitu kibaya kwenye mpira au kitu, unajua utofauti wa wachezaji sote. Unaangalia katika maamuzi ambayo sio kila mtu anaweza kufanya. Namna ule mkimbio alivyotoka kwanza kuiua ile offside na alivyochomoka na ile touch iliyochukua ule mpira. Sababu ile touch ndio imefanya mpaka ule mpira aweze kuwahi tena na kumpiga chenga kipa. Bila ile touch ingekuwa mbovu ile touch yake. Kipa angewahi ule mpira na angeutema vizuri, angeudaka vizuri tu. Lakini ametouch vizuri, ameweka 50-50. Ndio kipa alivyokuja akapigwa chenga na akaiwahi na akafunga goli. Kwa hiyo ni quality inamaanisha. Kwa hiyo always mechi yote ambayo yenye quality, kuanzia benchi la ufundi, wachezaji na ubora wa nje ya kiwanja, yani jinsi wanavyoishi wachezaji, basi lazima mpira uwe mzuri. Sababu kuna kwa kwanza hakuna ushawishi kwanza. Hautafanya ushawishi wote kuharibu mchezo. Labda waamke vibaya upande mmoja. Na ndio maana unakuta akiamka tunafungwa kweli 4-4 kweli. Sababu anakutana mwenye quality mwenzie. Tofauti ukiwa una quality afu ukaa uko vibaya ukutana timu ambayo ina quality. Imekufunga sana basi sare ama kidude. Sababu mfano mpaka leo hii kusema Simba mara mwisho kufungwa lini? Na Yanga kwenye ligi. Yanga mara mwisho kufungwa na Tabora. Kuna gap kubwa sana lipo baina ya hivi vilabu vitatu na vilabu vingine.
Lakini Ricardo, kuna watu wanamlaumu kocha David Fadlu kuchelewa kufanya mabadiliko. Baada ya kudili na timu yake akaikubiza kwenye kuamsha mashabiki washangilie. Kuna namna kocha alifanya makosa kwenye kufanya mabadiliko yake.
Hamna makosa pale kwa sababu unajua kwenye mpira bwana kuna goli ukifungwa ndo unasema goli limefungwa kwa sababu kutokana na nini. Unajua dakika 78 Simba apata goli la pili. Simba waka sit back, wakarudi nyuma. Sasa watakiwa wasifie wapinzani pia, ndio nikasema ubora. Kuna wakati ubora ndio unaamua matokeo. Ile pasi ilivyopigwa hakuna mchezaji wote wa Simba angekuwa active, yani kujiandaa kuzuia ile mashambulizi. Kwanza Faisal ule mpira kapiga chenga kwa kurudia kwao. Na hata alivyokaa ule mpira hakuna bishara yote ambayo ilionyesha kuna mchezaji anaweza akafanya movement. Ushafahamu mzuri? Ya magoli hata Ulaya tunaona zile pasi. Zile pasi ndio kwa katafute Barcelona ya Xavi Iniesta again. Messi, Xavi Iniesta again ile. Katafute. Ndio magoli walikuwa wanapata kuwafungia watu upande ambao Xavi akimpigia pasi kama zile Dani Alves. Ndio kunapiga touch hapa, Alves anapita inawekwa kwenye nafasi. Wote mnakuwa mnasimama. Hii inaitwa movement ile. Sasa movement ile inakuwa haifanywi wakati ambao nyinyi mpo active. Mnafanya wakati ambao kuna jambo lingine nyinyi mnaendelea kwa mmesahau, ndio ile movement inafanyika. Ndio chofanya pale Faisal. Pale huwezi kumlaumu beki, kiungo wala striker, wala kumlaumu mwalimu, wala kuilaumu timu. Kwa sababu Simba sio sit back. Na hakuna hata mtu mmoja ambaye alikuwa anaangalia TV akaona kama Azam anaweza akasalisha goli. Kama yupo mtu ajitokeze aseme, hakuna. Lakini ndio quality. Ubora pale umeamua, uwezo binafsi. Kama goli lao walofunga wao Simba la uwezo binafsi, ndio goli ambalo limeamuliwa Azam la kusawazisha, ni uwezo binafsi wa Faisal na uwezo binafsi wa Zidane. Kwa mtu akifunga goli la uwezo binafsi, huwezi kuilaumu timu yako. Yaani mfano kama kipindi kile alikuwa anasema Jose Mourinho, tulikamata mbinu zao zote FC Barcelona na tulikuwa tunaona. Si ndio? Ila tu kuna jambo moja tu natupa tabu, Messi. Yaani kwamba kimbinu tumewini, lakini Messi alikuwa anaamua kutokana na ubora wake. Ipo mechi aliamua Champions League, chukua mpira goli la kwanza lile, mechi inaona kabisa imebalance hivi. Barcelona nafasi ngumu kutengeneza mechi ngumu. Messi anachukua na Busquets anashika, anaanza ku 1 2 3 4 5 6 7 8, 9 kambani. Basi hapo utamlaumu uzembe, sababu mtu katumia uwezo binafsi, lakini kimbinu mwalimu kisha seti mipango yake. Pepe atachukua shilingi 10 ambayo atamkaba huyu Messi, na kweli unaambia mwingi unakuta Messi shona bwana. Lakini baadaye mwenyewe akasema tuligundua kumbe Messi ukimprovoke ile ndio azidi kumtia hasira, yani tukabidi tunamwacha sasa, yani asikatwe, sababu ukimpania ndio anazidi kumtia ghadhabu. Simtaki Pepsi hivi, sio ogope, ndio kama mchokonoa ni njoo. Kwa hiyo manake pale sijaona sababu ya mwalimu kuingia kwenye lawama kusema kwamba oh, kachelewa kufanya sababu. Pata goli Simba, goli la pili. Comeback msazisha kwa la pili. Pata goli wamerudi kwenye ulinzi. Na ulinzi urudi njia zote umeziziba Simba. Hakuna hata shambulizi labda la hatari ukaliona ukasema kwamba hapa Azam alikuwa anaweza kusazisha. Lakini japo Azam pia walimiliki mchezo ikaza jioni na walijaribu kutafuta naniliu, kutafuta nafasi. Na hata sababu kuziangaza Azam kwamba ni sababu ambazo bana ingieni tukamaliza mchezo. Lolote na liwe, lakini ubora umeamua. Feisal kachukua mpira katani kwa nyuma, hali mzuri ambao mtu jua anapotani nyuma maana nini mnazidi kusogea, yani mkawa press nyingine kwa kwao, si ndio? Yani
Tuwapore tu.
tuapole wafunge. Alifuatani akaseti akaangalia akaitia kwenye nafasi, huyu Zidane akatoka nyuma akaitachi kakomba kambani, shughuli imeisha. Sasa hapo namlaumu nini mwalimu? Lakini ile 2-1 yuko anacheza Simba pale, sengine na Pamba, ile mechi imeisha. Ndio sababu quality hivi vilabu vingine ni ndogo sana, ubora kuanzia kwenye benchi la ufundi mpaka kwenye naniliu ubora wa wachezaji ndio wanazidiwa sana na wanawini wao kwenye fitness. Na fitness mara nyingi wanawini viwanja vya mikoani huko kwao, ndio unaweza kukuta mechi ngumu kweli, lakini licha ugumu wake zingine ndio kafungwa Yanga draw au Simba kafungwa draw au Azam kafungwa draw, itokee emergency yeye kama vile Pamba kufunga Azam, emergency itokee, si jambo ambalo kwamba la mara kwa mara, kutokana na ubora wa wachezaji wao na ubora wa benchi, mabenchi yao ya ufundi. Lakini sasa unapocheza na mtu ambaye mnafanana kila kitu, kuna jambo akilifanya huwezi kushangaa kwa kusema kwamba kwa nini kwa vile ni kawaida. Kwa sioni lawama kwa mwalimu mechi ya juzi ya Simba, bali tuseme tu kwamba wamekutana timu zenye ubora na ubora ndio ulioamua mechi kwenda sare ya goli 2-2, hakuna kingine.
Arajiga, Pilato amezichukua dakika 90 za dabi zote mbili Momo. Kachukua dabi ya Azam na Yanga na hii pia kapewa.
Na hii tena
Watu wakasema kwa nini usimpe pia dabi ya tarehe 8 Kariakoo dabi. Kwa namna ulivyomwona Arajiga, tunatakiwa tumpe kipenga ama turudi kwa Irisasi, Kayoko na wengine?
hata ile kusema kweli kwamba kitu kimoja, marefa wetu bwana si kama wabaya, bali wanafanya kuwa wabaya. Unajua mimi nimechunguza kitu kimoja. Kuna baadhi ya maamuzi wanafanyaga naona kabisa kama haya si ya bahati mbaya, haya mtu kaamua. Unajua kuna wakati tunafusiwa kukosea aliye na huyu mtu kalazimishwa akosee kwa sababu I don't care ajali. Na mtu ambaye anafusiwa akosee afu I don't care ajali. Unajua waamuzi posho zao ni ndogo sana. Cha kwanza posho zao ni ndogo sana. Lakini nishakusimulia story. Kuna waamuzi kaona kalala hoteli hiyo. Hiyo hoteli alolala kwa posho yake hawezi kulala hapo. Kwa posho yake afanyaje? Na mtu akamwona wamelala hapa. Lakini akafunika kwamba mwanadamu apite. Afikiri mwamuzi sasa ijifikiri posho yake tu. Mfano unampa mwamuzi posho sengine nimesikia ligi kuu sijui 250,000 sijui kitu kama 250,000 au 200,000 ligi kuu. Daraja ya kwanza 50,000 posho mwamuzi. Anacheza mechi ambayo watu walipa kwa milioni. Yaani pale kuna mteja alipa milioni 50, mwingine alipa milioni kwa mwezi. Yeye posho yake 200,000. Unampa laki hiyo mbili posho yake. Unategemea huyu mwamuzi atakuwa akili yake iko sawa kiwanjani? Haiko sawa.
Hivi mfano ndio mtu akamfuata tu, baba kuna zawadi yako. Kwa sababu Waarabu wa Misri mara nyingi wanapofanya waamuzi hawawapi hela, sababu wanaogopa ile bani ya kafu ile, bali wana treat vizuri waamuzi. Siku ya kwanza nilivyoingia tunafuatwa na magari ya airport pale, anachukuliwa mpaka hoteli. Hoteli pale unakuta ana wachumba, yani wanakuja wachumba wale kwa ajili ya kumfanyia, yani waamuzi shida gani, massage nini, yani kwa ajili ya kumwendo tu, yani kumfariji mgeni. Baada hapo akuja mtu anamfuata, bwana mimi ni mtu fulani, kiongozi wa Al Ahly, naomba nikutembeze. Anampeleka mamall kule, akiona kitu mkipenda akichukua. Mbuzi unapenda chukua. Yaani mbuzi hapo shopping. Mpaka hapo baada ya bwana, hii pocket money yako, ukiwa na shida aina yote uta
Tamaliza.
malize. Afisa mwisho na bwana, tufanyie tu, sisi tunataka ushindi mechi ya leo. Basi. Kwa mwenyewe anajiongeza kwa jinsi ya watu ukarimu wanaonifanyia. Ah, penalty moja kweli. Shinda kuwapa.
Penalti moja.
Ubinadamu nakujia na pala. Umeona?
Usipo mwana haya.
Au basi tunataka fair tu. Si hao tunaamudu tugie fair tu basi. Vizuri. Sasa unaona kabisa hawa waamuzi sio kama ni wabaya. Kuna mechi wanachezesha unaona kabisa mpaka mnamsifia. Mfano kama ule Ramadhani Kayoko.
Etogubei.
Alikuja tu hapa kati, unaona kabisa huyu mtu. Yes. Mmoja mwamuzi. Lakini wana set standard ambayo wewe si ukisikia Ramadhani Kayoko uone. Sasa huyu kwa ndani yake unamuingiaje huyu? Sababu mwisho wa siku watayaruhusu tu ya mambo kwa sababu kipato chao hali ni kidogo. Kwa hiyo hautopata mwamuzi ambaye unamtaka wewe kwenye mechi yoyote hiyo. La tutoe waamuzi mbali kama ilivyokuwa Zamalek dhidi ya Al Ahly. Zamalek walilalamika sana. Sana najua katika timu ambayo inaongoza kulalamika Misri ni Zamalek. Wanasema Al Ahly wanapendelewa. Sababu ndo magiant kule. Hawa wanapendelewa. Al Ahly wanaambia sisi kama tunapendelewa, tunapendelewa mpaka Afrika. Kwa mechi zao zikafika kipindi refa anatolewa nje. Kuja kufanyaje? Na pia bado watu wanalalamikia matokeo yao, wanalalamikia. Juzi wafunga goli pale la Zamalek ile wambo offside, unasema offside gani? Kuna penalty pia nayo ilitokea, mambo imekataliwa ya Zamalek. Mfano vizuri. Lakini tunao waamuzi wenye afadhali. Sasa ni bora tuwape hao wenye afadhali ambao ni wanajua, ila na hakika wanakoseshwa makusudi. Wakiambiwa na masharti na posho zao. Mfano mimi naona kama mechi Simba na Yanga, kwa sababu inaingiza hela nyingi sana. Maamuzi ya kibza mechi ya Simba na Yanga dabi, maamuzi posho yako wanachukua zingine kwa siku hata milioni wawekewe. Sisi hela ambazo yani unakuta Simba na Yanga inaingiza mpaka milioni 600 zingine. Sitoleta milioni 10 ya waamuzi. 10 tolea waamuzi hapo atakachezesha dabi kwamba kwa kila mwamuzi anakuwa yuko makini na ile mechi, sababu anajua mechi hii ni kubwa, crucial kabisa. Mimi kuna mbili yangu mnapata kama wako 4 2 5 2 5 unapata. Kwa kija pale hata ushashika na kitu, labda sasa mtafanya sasa mtu aje na dau kubwa. Bana itaka na 20 yangu milioni. Hapo tumchanganya mtu. Sasa sio za vocha hizi. Mtu ukamtoa kwenye mchezo, haiwezekani. Kwa mimi nafikiri ni hao wao tu, kama sio Ramadhani Kayoko, ni Arajiga na sasa ndio hao watatu tu.
SC
Nafikiri ndio wao watakiwa wapewe mechi wachezeshe. Lakini wapewe kwa masharti. Tunataka kuona bingwa wa kweli, haki tuone. Tuone mpira. Kwa sababu hii mechi ndio itatupa testi ile ya mashindano ya kimataifa. Ni mechi tatu tu, Simba, Yanga na Azam. Kwa tuone sasa, kwa sababu mfano mechi tarehe 8 kama mambo yatakwenda hivi, ndio itakayeamua nani awe bingwa. Sababu akishinda Simba atamwacha Yanga kwa pointi 2. Akishinda Yanga atamwacha Simba kwa pointi 4. Draw Yanga itaendelea na jazi lake. Kwa hiyo ni mechi inatakiwa ipatikane maamuzi ya haki. Kwa ni hao ndio inaweza, kwa sababu wao ndio waamuzi wazuri, isipokuwa kuna wakati kuna mambo wanafanya siku za hawajafanya kwa bahati mbaya.
imekosesha.
Ehe. Mbaya maamuzi haya ni mambo ambayo ni ya makusudi. Why makusudi? Kwa nini haya makosa ya bahati mbaya yanakuwa tu kwa Simba na Yanga? Mfano kama juzi uliangalia mechi ya Namungo na nani na Simba. Zile foul kweli ya kwanza Nani kamshika nani Kapombe, lakini soft ile. Sikavuta ni soft, ila ni foul. Lakini wapi ndani ya refa kafanyaje? Ya pili ya Mpanzu, refa kafanyaje? Ya tatu uliona ile ya Kapombe, jamaa anataka kupiga kama anavyopiga kwenye mbavu za Kapombe. Ni foul kweli, ile ndani ya nini? Refa kafanyaje? Badilisha yale. Ndio Chamalon kamvuta ule sio nani striker wa Namungo kama vile alivyomvuta nani? Evangeyeka au ndo soft.
Nini kwa tuendelee. Fair challenge.
Kwa hiyo huku ndo kwa Simba na Yanga ndo hapo active. Kwa sababu hata mfano ile mechi ya Mashujaa, licha Mashujaa kufunga goli 5, kuna wakati Yanga anaongoza goli 1, kuna mpira ulipigwa hivi juu hivi. Aliuwahi jamaa wa Mashujaa mpaka akapiga mwili kama ile ya nani ya Kapombe.
Ruben Lianga ndo
Akau kichwa. Baba akaupiga nini mwili. Efaka hiyo ndo ameingia kichwa Dube. Afu ame huku ndo kataka kuhamisha kamgonga. Ungeona pale uharaka wa refa. Lakini naelewa kwa nini hizi timu pia zina fan base. Wakati marefa kukutana na wakati mgumu. Na ndani yake haya marefa pia mdengeta hapa ita hela. Wana mahaba nao. Kwa sababu nchi hii tumetawaliwa na Simba na Yanga. Mfano vizuri, ndio nchi hii ilivyo. Simba na Yanga. Kwa hakuna hata mtu mmoja ambaye atasema mimi sio shabiki wa Simba, sio shabiki wa Yanga. Hakuna. Itokee labda uchukizo tunamwambia, yani katika asilimia 100 pengine kukuta labda asilimia 1 au 2 ndio ana upenzi na au 5. Iliyobaki wote. Na hususan watu ambao wanajihusisha na masuala ya mpira ya Kitanzania wote na timu zao. Kwa wakati mtu amjeki mahaba tu.
timu yangu hii haiwezekani.
Ambao kipindi kile wakati kuna Kongo na Nungu Kariakoo kule. Ule refa marehemu sasa hivi, si marehemu, si ngamua mtu ngamua huyo mzee watu kaitwa nani? Kuna Matege kaitwa nani mzee yule? Yule mzee kabisa. Yaani alikuwa anasema kabisa watu wa Kongo. Yule mzee ni Nungu. Yule timu yake Nungu ile. Sababu kule wanakaa mitako kule ya Nungu kule. Na zamani Nungu na Nungu na Kongo ilikuwa ni uhasama mkubwa. Nungu anaonekana mabisho, Kongo anaonekana wauni. Ile alama katikati ya mtaa Twiga ile ndio imegawanya ile. Yaani Twiga ile huku Kongo, huku ndo Nungu. Kwa hiyo mechi yao kwa si mchezo ugomvi, si mchezo alifikiri kwa mdogo kipindi hicho. Ilikuwa noma heavy. Ule Salehe yule Salehe Mjomba Kibaligije wanavaa mpaka macharanga yale. Mapanga anashika noma heavy mechi zao zikichezwa. Kongo na Nungu hiyo. Kwa refa alikuwa ndio mzee kuna matege hivyo kwa mtu nani yule mzee? Kongo kisikia refa huyo hamtaki yule sababu ajabu mzee Nungu huyu. Mzee Nungu. Na kweli akichezesha yeye huyu mzee yani Nungu lazima mechi hiyo washinde. Kwa sababu kuna wakati kwamba yani sio kama anapewa kitu, mapenzi. Kwanza moja ya taaluma ya professional ni mtu kuthamini kazi yake. Lakini hawa waamuzi hawataweza kuthamini kazi kwa maana gani? Kwa sababu ndani ya kazi yao hakuna maslahi yanayobadilisha maisha yao. Kwa hiyo watafanya haya maduka kwa hiyo wauzaji. Kwa sababu anajua katika msimu nikicheza mechi zangu 5 nisikosi milioni 20. Si ndio? Lakini kwa nini usimfanye kwamba katika msimu akicheza mechi zake 10 akose milioni 30 ambayo itambadilisha maisha yake? Mechi 10 tu. Kwamba kila mechi labda posho yake mfano zingine milioni 3. Wataexpect wataheshimu hawa. Watakuwa na adabu. Sababu wanaweza alafu tena wanakuwa ni waamuzi ambao ni waamuzi wenu.